Mkuu wa wilaya ya Kondoa na kamanda wa jeshi la akiba Mheshimiwa Hamisi Mkanachi leo amehudhuria katika kambi ya jeshi la akiba iliyokuwa hapo katika kata ya Salanka wilayani Kondoa ili kuhitimisha mafunzo na kutoa zawadi kwa washindi wa mafunzo hayo yaliyofanywa na jeshi la akiba wilayani hapa. Kabla ya kufunga mafunzo hayo, vijana wa jeshi la akiba waliweza kuonyesha umahiri waliokuwa nao mara baada ya kupatiwa mafunzo, licha ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba ikiwemo kutokuendelea na mafunzo ya jeshi ngazi za juu baada ya kuhitimu mafunzo yao.
Vijana walifaulu kwa viwango vinavyohitajika, tena kwa nadharia na vitendo, na wamekuwa ni wakakamavu, watii, wenye nidhamu na wasafi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo ya kijeshi la akiba kutoingizwa katika bajeti za serikali moja kwa moja kama majeshi mengine. Kama mafunzo haya yangeingizwa serikalini, ingerahisisha uendeshaji mafunzo, kuwa na kila kitendea kazi kinachohitajika tena kwa wakati. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, ili kuendana na dunia ya sasa, ni vema mafunzo haya yajumuishwe mafunzo ya kutumia sayansi na teknolojia. Pia wale waliofanya vizuri zaidi kwenye mafunzo haya wapewe nafasi ya kuendelea kupata mafunzo ya jeshi kwenye ngazi za juu. Pia waliohitimu mafunzo haya wapewe kipaumbele kwenye ajira zinazojitokeza ikiwemo za muda na za kudumu.
Akizungumza katika hafla hiyo, mshauri wa jeshi la mgambo wilayani Kondoa, Meja DV Mapunda, ameeleza kuwa licha ya vijana hao kupatiwa mafunzo juu ya mbinu za kivita pamoja na ujanja wa porini, lakini pia wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana hawa wameonyesha moyo wa kujituma, wamefanya kazi kubwa sana kama mlivyokuwa mmewaona mpaka wanafikia siku hii ya leo. Wameweza kujifunza masomo aina mbalimbali ikiwepo mbinu za kivita, wamejifunza ujanja wa porini, lakini wanajua sana kusoma mafunzo ya ujasiriamali, kupambana na majanga mbalimbali na uokoaji, kuzuia na kupambana na uhalifu, lakini rushwa, kuzuia na kupambana na rushwa ilikuwa ni masomo ambayo wamepitia na wamewiva. Kwa hiyo askari hao unapowaona wanaweza wakatumika katika eneo lolote katika hayo masomo ambayo wamejifunza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kondoa ambaye pia ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa kufunga kwa mafunzo hayo na kamanda wa jeshi la akiba amewataka vijana wanaohitimu kuwa chachu ya mabadiliko kwa kuwa na nidhamu, huku akiwataka wakufunzi kuongeza somo la ufundi kwa wakati ujao, mbali na kuwepo kwa somo la ujasiriamali.
Dhana ya utii wa sheria ni dhana kubwa sana, na utii unaanza na nafsi yako mwenyewe, halafu kwa viongozi wako wa karibu na kwa viongozi wako wakubwa. Kama hautaweza kujiheshimu mwenyewe na ukajithamini mwenyewe na ukajijali mwenyewe, basi hata mwingine huwezi kumfanyia hayo. Kwa ile dhana ya utii itakuwa inapungua. Kwa hiyo mjitazame kwa kujipima, kila mmoja kwa namna ambavyo anajiweka yeye mwenyewe, lakini pia anapopokea maelekezo na kuyatekeleza. Kwa askari hakuna kinachoshindikana. Yaani msingi wa hakuna kinachoshindikana ni nidhamu na hiyo heshima yako. Kama hautakuwa nayo, vyote vitashindikana. Tunatamani kwamba nyinyi mnapoingia kwenye jamii mwe vijana tofauti sasa, mkaonyeshe utofauti wa maisha kati yenu nyinyi ambao mmepokea mafunzo na wale ambao hawajapokea mafunzo. Na mkufunzi amesema mmepata mafunzo pia ya ujasiriamali. Mimi nafikiri next time tuongeze kidogo na ufundi. Tuongeze kitu cha ufundi ili wasaidie kwamba iweze kuwasimamia, kwa sababu kweli wengi wawezekana hawana ajira za kudumu au za moja kwa moja, lakini wakiwa na kitu cha ufundi kitawasaidia. Ujasiriamali pia utawasaidia. Na nikuahidini tu kwamba tulipokuwa tunafungua nilisema na leo nasema tutawatumia kweli kweli. Hawa vijana lazima tuwatumie wote. Hii itasaidia kuwafanya vijana wengine waone umuhimu wa kuja kwenye mafunzo ya mgambo. Lakini sio hivyo tu, wazazi walipokea hili jambo zuri kwa ajili ya jamii na taifa. Hawa ndio walinzi wa kwanza wa rasilimali zetu na maisha yetu kwenye mahala petu.
Mafunzo ya jeshi la akiba yaliyofanyika katika kambi ya Salanka iliyopo wilayani Kondoa mkoani Dodoma ilianza rasmi mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kuhitimishwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, sawa na siku takriban 81.
Hii ni One Step Media, usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Jina langu ni Michael George Oji.